Vitu kwenye maisha vinatulazimu tuviache. Tukishaacha vile vitu, vinavyofuata ni vizuri zaidi. Sijui kama unaelewa. Kwa kitu kipya ili kizaliwe kwenye maisha yako, kuna gharama lazima uitoe. Sijui kama unanielewa. Unataka uvuke, unataka uvuke, unataka ufikie maono, kubali kuacha baadhi ya vitu ambavyo ukiviangalia unajua kabisa hivi vinaweza vikasababisha nisifike kwenye kusudi. Acha. Umenielewa? Umenielewa? Kuna sehemu unataka kwenda, kuna ndoto uko nazo za kuwa mtu fulani, unataka kumiliki vya kwako. Kuna mashosti lazima uache, kuna tabia lazima uziache, kuna mienendo lazima uiache ili kitu kipya kizaliwe kwenye maisha yako. Kuna sehemu unataka kwenda, of course unataka kwenda, umeacha nini? Kuna kitu gani umeacha? Unataka kuwa tajiri, unataka kufanya biashara, au msomi mkubwa, au mtumishi wa Mungu mkubwa wa baadaye, umeacha nini? Unataka kuwa mtumishi wa Mungu mkubwa wa baadaye, kuna mizaa inakulazimu uiache, kuna njia inakulazimu uzifuate, kuna vitu ukiamua kuviacha, kuna neema kubwa itatokea kwenye maisha yako. Ila ukiving'ang'ania, usitegemee kuna kitu kipya kitazaliwa, utajikuta unakuwa ni wa vile vile tu. Ila kuna vitu ukiviacha, utashangaa kwenye maisha, maisha yako yanabadilika. Huwezi kutuambia unataka kuwa mke bora, unataka kuwa mke mwema, na wakati unakaa na vitoto vile ambavyo havijaolewa kule. Wale wapiga umbea wanaoenda kusuta watu eti ndio marafiki zako, na unatamani kuja kuwa mama bora wa baadaye. Never. Eti unatamani kuwa mfanyabiashara wewe, eti unatamani kuendesha range wewe, wakati huo hutaki kutafuta kazi, unalala usiku kucha unaangalia season. Never. Inakulazimu uache usingizi, inakulazimu uache baadhi ya marafiki fulani ambao ulikuwa umeshawazoea, inakulazimu uache. Ukatae hicho kitanda kulala mpaka saa 5, uache. Wajua wanaamka saa 10, saa 9, saa 12 wako macho, wameshaanza kuhangaika. Wewe unalala mpaka saa 6, unatamani kuwa mfanyabiashara. Never. Inakulazimu ukubali kuacha usingizi, uache kitanda, baadhi ya marafiki uache, baadhi ya mienendo uiache. Ukitaka kuwa mtu mzuri, kuna baadhi ya tabia inakulazimu uziache ili uwe mtu mzuri na mfano wa kuigwa. Okay, soma soma.
Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. 20. Mara wakaziacha nyavu zao, wakamfuata.
Unasikiliza? Unasikiliza? Huyu alikuwa ni Yesu. Kakutana na mtu mmoja anaitwa Petro. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Petro alikuwa ni mvuvi. Si unaelewa? Alikuwa na mali, alikuwa na mitumbwi, alikuwa na vitu vyake. Petro alikuwa anafanya biashara. Petro alikuwa anaingiza shekeli. Sijui kama unanielewa. Sio kwamba alikutwa amekaa tu. No, alikuwa na kazi, alikuwa na mitumbwi, alikuwa na vitu vya gharama. Petro alikuwa anafanya zake biashara. Yesu kamfuata akamwambia nifuate. Petro anaacha mitumbwi. Petro anaacha nyavu za gharama. Petro anaacha kutafuta fedha. Petro anaamua kumfuata Yesu. Ukisoma vizuri kwenye Biblia kuna sehemu Petro anamwambia Bwana, umesema tukufuate wewe sawa, kuna faida gani au tutapata nini kwa kufuata wewe tu? Anamwambia utapata, utazidishiwa maradufu hapa na kule unakokwenda. Sijui kama unanielewa. Maana yake Petro ilimlazimu kuacha. Yaani Petro kuwa mtume ambapo tunamsoma leo hapa, ilimlazimu aache mitumbwi, ilimlazimu aache shekeli, ilimlazimu ajiepushe na watu, amfuate Yesu. Alipomfuata Yesu likaja kusudi la yeye kuwa mtume.
Mathayo 19:29.
Soma.
Na kila mtu aliyeacha nyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara 100. Na kurithi uzima wa milele.
Sijajua kama umeelewa. Chapia Yesu makofi. Maana yake Ni nini? Ili kitu kipya kizaliwe kwenye maisha yako, kuna vitu inakulazimu uviache. Petro kama angeng'ang'ania nyavu, angeng'ang'ania mitumbwi, leo tusingemsoma hapa Petro. Asingepata nguvu za Mungu Petro. Asingepata kujua siri ya ufalme wa Mungu Petro. Ila alikubali kuacha vitu vya gharama. Sio kwamba vilikuwa havina maana, ni vitu vya gharama. Yamkini wewe unaweza usiache, lakini Petro alikubali kuacha. Akaacha vitu vya gharama, akaacha fedha, akaacha familia, akamfuata Bwana. Hautosema unataka kuwa tajiri, unataka kuwa bilionea, wakati watu unaokaa nao they have no that future. Hawana hayo maono. Mwenzio hawezi hata kununua gari, ndio rafiki yako. You can't move, never. Na siwezi kukufariji kwamba unaweza kwenda, uwezi. Kuna familia zingine uko nazo pale kwenu, unajua kabisa 100% familia yangu kuna kiti cha shetani kimekaa pale, kuna kiti cha ibilisi kiko pale. Hawa na wajua vizuri wananifanya mimi nisiende. Usianze kusema atanizika nani, jiepushe nao. Ile kung'ang'ania kwako, ile kuendelea kuwashikilia kwako ndio kuna kuletea balaa la kutokwenda mbele. But ukikubali maumivu kwamba mimi ninaamua kujitenga na hii inatoa, hii inatoa, hii inatoa, napita hapa, nataka kuwa mfanyabiashara, sitalala usingizi, nitatafuta kazi kwa nguvu zangu zote, sitakaa vibarazani, sitakaa kupiga umbea, akili yangu itawaza mafanikio tu. Ukishaanza kuwa mtu wa namna hiyo, my dear, utabadilika na utafikia maono au malengo ambayo uko nayo. Usiogope kwamba utapata maumivu. Usiogope kwamba umewazoea. Usiogope. You have to look for your future. Ni muda, nenda. Sasa wengi tunataka kufika sehemu, ila ukweli ni kwamba vitu tulivyo navyo au aina ya marafiki tulionao wanatufanya tusifikie malengo, na ndo hao hao umewashikilia. Sawa, wewe washikilie, but no kwamba hautafika kule pahali unataka ufike. Kuna sehemu unatakiwa kwenda wewe, ila hautaenda kwa sababu ya aina ya watu ulionao, au kwa sababu ya tabia ulizonazo, au kitu ambacho unajua kabisa hiki kinakufanya wewe usimove. So you have to remove those things and you supposed to move. Watu walikubali kuacha vitu, watu walikubali kutoa gharama. Sasa wengi hatupendi kujihatarisha, wengi hatupendi kutoa. Una neno umesema umezoea, nimewazoea, nimewazoea. Uendelea kuwazoea, lakini ujue kabisa hautakuja kuwa injinia baadaye. Kutokuacha haukatazwi, haukatazwi, ndio endelea, but remember kwamba hautafikia yale malengo unayoyataka kwa sababu ya aina ya watu ulionao au aina ya vitu ulivyonavyo. Ukiwauliza watu ambao wana mafanikio makubwa, ukamuuliza wewe umepita pitaje hapa, atakwambia nilipitia hapa, nikaacha hiki, nikaacha hiki, leo unaniona niko hapa hivi, nimegharamika, kuna vitu nimeacha roho yangu inaniuma, kuna vitu nimeviacha kwa maumivu, lakini sina namna, there is no another way, natakiwa kuviacha ili kingine kije. Watu wengine watakuona kichaa, watu wengine watakuona huna maana. Ndio hawajakosea, hauna maana kwa wakati huo, lakini muda mwafaka utakapofika watakuelewa kwamba ulikuwa unamaanisha nini. Watakuja wao, na watakapokuja watakuelewa ulimaanisha nini, watakuelewa kwa nini uliamua kuacha. Sijui kama unanielewa. Hata tabia ambazo tuko nazo, tabia zetu zinatufanya sisi tusifike sehemu. Sijui kama unanielewa. Kuna aina ya tabia unayo inakufanya wewe usivuke, au kuna aina ya tabia uko nayo inakufanya usiishi na aina ya watu fulani. Sikiliza, pesa ina macho. Unaelewa? Pesa inaangalia ni nani akae naye. Pesa. Kuna aina ya maisha ukijitwin, kuna watu watakufuata wa aina hiyo hiyo uliopo wewe. Ukijitwin kama tomboy, watakaokufuata ni matomboy. Ukijitwin kama shoga, watakaokufuata ni mashoga. Ukijiweka kisomisomi, watakaokufuata ni wasomi. The way unavyojiweka mwenyewe ndio watu watakaokufuata wa aina hiyo hiyo.
Amen, amen, amen.
Wasomi hawakai na watu wavivu. Huna mawazo, huna point. Yaani msomi akikaa na dakika mbili anajua kabisa nothing.
Namna ulivyojitwini mwenyewe, namna akili yako ulivyoitengeneza mwenyewe. Sijui kama unanielewa. But ukianza tangu sasa kuishi kama msomi, kwa sababu unajua ndoto yako ni ipi. Ukiwa unatamani kuwa mtu wa mambo ya kuwa mtu mambo ya nini, mambo ya fashion haya, fashionist. Ukaanza kuwa ni mtu wa aina hiyo, unatengeneza vinguo, unaposti na nini, watakaoanza kukufollow ni wale ambao ni wana mitindo wenzio. Wataanza kukufuata, wanajaribu kukuangalia namna unavyotengeneza nguo zako, namna unavyojua kuzipromote nguo zako. Watu wa aina hiyo wataanza kukufuata. Ukiwa ni mtu wa mambo ya kamera, watakao kufuata ni watu wa mambo ya kamera. The way unavyojiweka ndo aina ya watu watakao kufuata. Ukijiweka ni mtu wa umbea umbea, wewe mwenyewe ni shahidi. Yaani tangia uanze umbea umbea, wanaokufuata wote wa umbea. Shoga yangu, shoga yangu. Shoga. Ndo hao hao wanaokufuata. Hakuna mtu mwenye akili anaweza fuata wewe. Kwa sababu hata mtu mwenye akili akipita karibu yako anagundua nothing, mbea tu. Siwezi kaa na watu wa aina hii. Kuna mtu kabisa unasikia mimi siwezi nikakaa na watu wa aina hii. Sijui kama unaelewa. Ukiwa mwanachama wa uchawi, watakao kuwa wanakufuata ni wachawi wenzio. Mkionana tu mnajuana. Sijui kama unanielewa. Unataka kuwa mtu fulani, kubali kuacha baadhi ya vitu. Kubali kuacha baadhi ya marafiki. Ukubali hata kama unaumia, acha ili mazuri yaje. Ukitaka kuwa mfanyabiashara, unakaa na wafanyabiashara watu, wale watu ambao ni watu wa business. Unakuwa unasikiliza, unatafuta urafiki nao. Kuna vitu unaanza kuvigain, unavisoma, unaelewa, kumbe kwenye biashara kuna hii, kuna hasara, kuna faida. Unataka kuwa mtu wa kushona, unatafuta wale mafundi cherehani, unakaa nao. Wewe sasa wengi tumekumbatia maono yetu na watu tulionao wanatufanya tusimove on, na ndio hao hao tumewang'ang'ania. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kwa sababu ya aina ya watu tulionao au kwa sababu ya tabia zetu tulizonazo. Unatamani kuwa mwaminifu kwa watu? Acha uongo. Natamani kuwa mtu wa fashion, kaa na watu wa aina hiyo. Ukiona wale ulionao hawakufikishi sehemu, achana nao.
Natamani kuolewa.
Kaa na watu wenye ndoa, watu ambao wamegraduate kwenye ndoa. Sio unakaa na mtu mwenye, yani
Natamani kuoa.
unakaa na mtu ambaye anakuambia, yani mimi ndoa kwangu sitaki, sina muda na ndoa shoga yangu. Atakushauri. Yaani ile ukimwambia tu nimepata, akwambia shoga yangu, shoga yangu, achana nao, tutafute tu hela. Mwezi hela ndio iko kumkichwa, yeye ana kipawa cha biashara, wewe una kipawa cha ndoa, vitu viwili tofauti. Na ndio maana asilimia kubwa ya watu wanaenenda kwenye maono ya wenzao, hawaendi kwenye maono yao. Ndio maana wanaishia njiani.
Amen.
Unaishia njiani kwa sababu watu ulionao hawana maono kama ulionayo wewe.
Okay.
Sasa umeona tu kwa sababu fulani kaenda huku na mimi ngoja nijipeleke. Utaishia njiani kwa sababu that is not your thing. Sio kipawa chako, sio kitu chako hicho. Kwa hiyo utaishia njiani, mwenzio ataenda kwa sababu ni cha kwake. Kwa hiyo first you have to know who you are. Unataka nini? Watu je ulionao wanaweza kukusupport au wanaweza kuwa chanzo cha wewe kurudi nyuma? Achana nao.
Amen.
Sikiliza huku pana kuambia una ndoto za kuwa mfanyabiashara, kuna vitu unaviona, unavifanya, unatamani, unaweza. Ukishaona hivyo basi fanya, unaweza. Ni kipawa chako, sio cha kwako. Acha, fuata kipawa chako, usitembelee barabara ya mwenzio, atakuacha njiani kwa sababu si maono yako. Ukipitia changamoto utajikuta unayaacha, unazila, ila mwenye wito haachi.
Okay.
Kuna baadhi ya vitu ukubali kuviacha. Ukiviacha kitazaliwa kitu kipo kwa ajili ya maono yako. Lakini kama hujaviacha havitakusababisha wewe ufike kwenye maono, utaishia njiani. Kwa sababu vile vitu ambavyo umevikumbatia vinakufanya usifikie maono. Au ni marafiki au ni tabia. Ukiviacha kitakuja kitu kipya. Utafikia malengo ambayo uko nayo. Sijui kama unaelewa. Sijui kama unanielewa. Kama unanielewa sema amen kubwa.
Amen kubwa maana yake ufike mbali, na Yesu atakufikisha kwenye kusudi lako. Kama wewe umekubali kweli, atakufikisha tu. Si mwanadamu ataseme uongo. Kuna vitu vinashindwa kutokea kwenye maisha, na ndio maana ametaka mimi nikwambie leo ujue kwamba kuna vitu havijatokea kwenye maisha kwa sababu ya aina mimi namna nilivyojiweka.